Offense is occupation of a building structure.
Washukiwa hao waliokamatwa katika operesheni iliyoanzishwa na maafisa wa baraza la jiji kuangazia majengo yaliyokiuka sheria walikanusha madai yanayowakabili. Mkewe gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, Susan Ndung'u, aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 huku washtakiwa wenza 13 wakipewa dhamana ya shilingi 80,000 kila mmoja. Bi Waititu anadaiwa kuongeza ghorofa mbili katika jumba lililoko kwenye barabara ya Koinange alilonunua kutoka kwa shirika la kifedha la Jamii Bora mwaka jana, nao washukiwa wenza akiwemo anayedaiwa kumiliki hoteli ya Delta mwenye uhusiano wa karibu na gavana huyo wa Kiambu anadaiwa kuongeza eneo la kuegesha magari katika ardhi iliyotengewa barabara. Kushtakiwa kwa mkewe Waititu kunajiri siku chache tu baada ya gavana huyo wa Kiambu kushutumu ubomoaji wa majumba yaliyojengwa kwenye kingo za mto jijini Nairobi.
Mimi hapana support. Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution, honestly speaking.
Kesi dhidi ya mkewe Waititu na wenzake itatajwa tena tarehe 6 mwezi ujao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.